Hongera sana kwa kuzindua Wasafi Festival 2023.
Nashukuru.
Imeenda kweli kweli. Mashabiki zako wanatamani kufahamu ni kwa nini wakati ulipozindua season ya kwanza walitegemea itapigwa back to back Wasafi Festival, lakini season iliyopita haikufanyika, umekuja kufanya season hii hapa. Labda ungewaeleza kidogo ni kwa nini season iliyopita kufanya na umeamua kujiandaa kwa ajili ya kuja na hii hapa ambayo imeenda 2023.
Mara mwisho kufanya Wasafi Festival ilikuwa mwaka 2019, na kama nilivyozungumza mwanzo, sisi kama taasisi ya Wasafi tunapendaga tukishafanya mambo linalofuata liwe kubwa zaidi. Kwa hiyo tukizungumzia ukubwa, tunazungumza kwenye kila kitu, stage wise, production wise, performances na vitu vingi sana tunataka kuviboresha, especially katika mambo ya technical huko, tuwe tuna stage yenye hadhi ambayo Watanzania wanastahili, sound, lights, kila kitu ambacho kwa sisi wasanii tukifika pale kinaipa heshima taasisi yetu, kinaipa heshima nchi yetu. Sasa unajua tulitaka tuweke vitu sawa, na unapozungumzia Wasafi Festival unazungumzia ndo tamasha ambalo yani mtu anapoangalia Tanzania tamasha analolitazama hilo, kwa sababu ya wasanii wanaoshiriki, wasanii tuliokuwepo. Sasa tukutaka sisi kuwa chanzo cha kuwavunjia heshima nyinyi, kuonekana kama Tanzania na matamasha mabovu. Wote tunaona matamasha ya wenzetu yanafanyika vizuri. Kwa sisi tulihitaji, sisi tunawashukuru washirika wetu kwa kutupa hiyo nguvu, kutusababishia kuweza kufanya hivyo. Kiacha hivyo, kuna masuala ya COVID yameingia, kikweli hali haikuwa nzuri. Sisi tulihitaji kujipanga, sisi kujipanga vizuri, tukirudi watu wawe very comfortable kushiriki katika tamasha kwa mashabiki mpaka kwa wasanii wenyewe. Yes.
Alright. Swali direct again, kuna swali hapa nyuma.
Naitwa Victor, natokea Bongo Plus TV. Kwanza kabisa napongeza Wasafi na Diamond pia kwa kila ambacho umekirudisha Wasafi Festival, kwa sababu tunaamini miongoni mwa festival ambazo zimekuja zikaleta faida kubwa sana kwa wasanii na Watanzania kwa ujumla. Niende kwenye swali. Diamond, umesema umeichagua Mtwara. Tunafahamu Mtwara, umesema mwenyewe kwamba msanii wa kwanza kumsajili alitokea Mtwara kwa maana ya Harmonize. Unapoelekea Mtwara kuna wasanii wengi wanatokea Mtwara, pengine labda Watanzania wanatamani wasikie msanii yoyote ambaye atakuwepo Mtwara na anatokea Mtwara kwenye hilo pia.
Jumamosi hii tutakuwa Mwanza. Mwanza tunafanya tamasha ya kutambulisha wasanii watakuwepo katika mikoa tunayoenda. Tunafunga stage kubwa CCM Kirumba pale, sound ya kutosha, kunakuwa kuna mbwembwe na mikwara mingi sana. Mnatujua sisi watu wa kasha katika kutambulisha. Katika kila mkoa tunatamani kila msanii awepo. Na sisi Wasafi Festival mwaka huu tunataka kila msanii awepo. Sasa hapo ni ushirika wa msanii mwenyewe. Lakini sisi tunapenda tuwe na wasanii wote, tunataka tuwe nao wote. Ile ni tamasha ambalo linakutanisha, kama tunasema tunakutanisha Watanzania pamoja, tunafurahia, tuna celebrate muziki wetu ulipotoka mpaka kufika hapa, tunacheka kidogo, vitu tofauti tofauti ambavyo pengine mashabiki zetu wanatamani kuviona. Unaelewa? Kwa sisi tunawakaribisha wasanii wote, na sisi kama taasisi, kamati yetu itahakikisha inawasiliana na ishaanza kufanya mawasiliano na kila msanii ili tupate ushirika wa kila msanii. Ukiona msanii hajakuwepo, kuna mawili, pengine hajafikia viwango vya kukanyaga stage ya Wasafi Festival, au pengine mwenyewe alikuwa na ratiba ngumu imeshindikana kuwepo. Yes.
Alright. Kulikuwa kuna swali tena upande wa pembeni huko, right?
Kwanza hongereni kwa kitu kikubwa ambacho mmekifanya, lakini pia mimi naitwa Vida, natokea Bwana TV. Kwenye mafestival kama haya kuna baadhi ya mashabiki wanakuwa wanatamani kuwaona wasanii ambao wao wanawakubali. Sasa tungependa kufahamu labda hili nyinyi mmelipanga vipi, na mmesema kwa sababu msanii tunapomwona katika jukwaa la Wasafi Festival amefikia quality ya kuperform kwenye hilo jukwaa. So tungetaka kufahamu katika hilo.
Hili nimelizungumza kwamba sisi tutahakikisha tunaweka kila msanii ambaye ana quality anastahili kuwepo katika jukwaa la Wasafi Festival. Wasafi Festival inaweka nembo ya umoja, ushirikiano, upendano, lakini quality based performance, yani watu kupendwa, kukubalika. Kwa hiyo sisi tutajitahidi As much as we can, kuna vitu vingine hatuwezi kuvilazimisha ambavyo hatuwezi kufanya, lakini tunavyoweza kuvifanya tutavifanya, na wasanii wana utayari na shauku kubwa sana. Na Mwanza hii tarehe 12 wasanii wote watakuwepo pale, wanaenda kutambulishwa, ambao watakuwa wanaanza kuperform katika matamasha tofauti. Wale wanasajiliwa pale, wanapewa namba zao za kuperform. Na uzuri tamasha mwaka huu hatutaki matamasha kwenda masaa 10, hapana. Tunataka yani watu performance ifanyike mapema, so mtu anafika pale ameshachoka, wasanii wanapanda saa 10, hapana. Watu wafike mapema, wasanii wana perform mapema, mida wanabaki baadaye ni kula bata. Wasanii nao wanataka kula bata, nataka wajichanganye na mashabiki zao kidogo. Mkiwaacha au mkichelewa kufika ukumbini, inasababisha wasanii wa perform masaa 10 ya usiku, mtu anakuwa hana hata muda wa kumingo. Siku moja before ya kila tamasha tutakuwa tuna wanaita pre-party. Mimi nataka niite VIP, nataka tuvunje masuala ya pre-party. Kuna watu wengine pengine wazazi wetu wakubwa hapendi pengine kuja uwanjani. Tunakuwa tuna VIP mkoa wenye kuturuhusu kufanya VIP, tunafanya VIP kwanza. Yeye kiingilio wajipange, lakini sio utake VIP kwa kiingilio cha 10,000 haiwezekani. Kiingilio cha kishindo wanakuja kwenye kishindo siku ya kwanza, afu kesho yake uwanjani tunaserebuka.
Yes, all right. Mkono mwingine hapa.
Naitwa Gaiza, natokea TZ Trend. Tumeona katika matamasha ya Wasafi Festival ya msimu uliopita tuliona kuna wasanii kutokea nje ya nchi walikuja kina Harmonize Kid, Tiwa Savage. Na ilikuwa ni kwa mkoa mmoja tu, lakini tunataka tufahamu, je, kwa watu ambao wapo mikoani pengine kuna surprise wote wasanii kutokea nje inaweza ikaingia?
Kiuhalali, ili tuweze kutengeneza hata ukubwa wa matamasha yetu, licha kwamba Tanzania wanapenda sana wasanii wao, kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu, wa Afrika sasa hivi wanapenda wasanii wa Afrika kuliko wasanii wengine. Lakini ili kufanya habari zifike mbali zaidi, lazima tuwashirikishe kidogo na ndugu zetu, majirani zetu, wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti. Kwa tutawashirikisha na wasanii wa mataifa tofauti tofauti ili waje tuchallengeane kwenye stage. Wengine akionekana sehemu zingine wanaonekana ni wakali, lakini unaweza kumweka hapa katikati akakaa na msanii kama Mario, labda Mario akampiga knockout yule mtu. Kwa hiyo tunataka waje hapa pia nyumbani kwetu sisi, wakutane na wasanii wetu, afu ziende man to man kwenye stage zetu pia. Unajua mtu akiwa mtu mfupi akisema peke yake anaonekana ni mrefu mpaka kitokea mtu mrefu. Sasa tunawakaribisha na wasanii wa nchi tofauti tofauti waje na wasanii wetu hapa nchini, ili wakutane kwenye majukwaa kwa pamoja, tushirikiane. Ndio kitu ambacho tunatangaza pia na nchi vizuri zaidi.
All right. So tuna switch tena. Kulikuwa kuna mkono hapa somewhere around here. Right? Okay.
Mimi naitwa Ricky kutoka Lake Media. Hongera sana Diamond kwa ujio wa Wasafi Festival. Umetangaza kwamba tamasha hili kwa sasa haitakuwa tamasha la bure. Nataka nifahamu kama msanii na mkurugenzi wa media pia, nini ambacho umekiona kwenye industry kilipelekea matamasha mengi kufanyika kwa bure na mpaka sasa ukasema kwamba acha tuje tuweke kiingilio?
Unajua kuna matamasha yanafaa kufanya bure, kuna matamasha yanafaa kuwekwa kiingilio. Sasa Wasafi Festival inajumlisha watu tofauti tofauti. Sasa kukiwa bure, kuna wengine wanakuwa wanaogopa kuja, wanadhani kutakuwa kuna fujo, kuna nini, unajua hivyo, kwa sababu inapokuwa bure kila mtu anakuja. Sasa pale unajua kuna ulinzi uliokuwa proper na nini, quality ya performance na vitu kama hivyo. Kwa lazima kuwa kuna kiingilio pia kinasaidia kupurify watu wanaokuja mle ndani. Umeona? Kwa hiyo inakuwa unajua tamasha zetu za hizi zikiwaga free sometime babies zikija zinajishtukia kwa sababu zinaona pale. Unajua hivyo. Sasa at least na babies nazo ziweze kuingia. Unajua, so tuburudike wote kwa pamoja. Na ndio maana za kwanza tunafanya tarehe 2. Kuanzia leo mpaka tarehe 2 hujalipa hata 10,000. Au mshabiki gani sasa? Karibu ndugu Rimando.
Oh yeah. Yeah. All right.
Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii, lakini pili nimpongeze sana Diamond pamoja na crew nzima ya Wasafi Media pamoja na Wasafi Festival kwa kuendelea kuthamini muziki wetu na kuendelea kuwapa watu burudani. Ikiwa kwa experience yangu kidogo, nimeona matamasha mengi yanaandaliwa na Wadau, lakini pia media na organization mbalimbali. Wewe ni msanii, lakini pili wewe ni mdau wa muziki. Tunaona umeamua kuandaa tamasha ukiwa kama mdau, sio kama msanii. Tumekuwa tukiona matamasha mengi sana. Hata juzi umeenda Uganda, hilo ni tamasha ambalo linafanyika kwa kushirikisha wasanii kutoka nje ya Uganda. Kwa sababu gani? Moja, wanasaidia kutangaza culture ya kwao, na pili kusaidia kutangaza muziki wao nje. Wewe ukiwa kama mdau umeandaa tamasha lako, obviously miaka yote ambayo umefanya tamasha limekuwa local. Local kwa sababu gani? Wasanii wengi 99% wanatoka Tanzania. Lakini wewe ukiwa kama msanii mkubwa na mdau, matamasha mengi ambayo umeshirikishwa yako international. Aidha yameandaliwa Uganda, I think mwezi huu siku ujao unaenda Rwanda, si ndio?
Ya Jumapili na show Rwanda.
Yes, unaenda Rwanda. Kwa maana hiyo tamasha lile Rwanda, yes, ni international, sio local, kwa sababu wasanii wengi wanatoka Nigeria, wanatoka wapi. Wewe ukiwa kama mwandaaji wa tamasha, hii umeiona kama ni challenge, lakini pia ume experience na exposure. Tunafanyaje tuweze kufikia level ya kuandaa matamasha ambayo yatakuwa international? Kwa sababu Tanzania tumeshavuka kule, itatusaidia kutangaza muziki wetu. Huenda muziki wetu hauendi pia kwa sababu sisi tumeamua kujibana sana Tanzania, hatutaki kwenda international. I think umeiona hiyo
Sawa, naomba nikujibu hilo. Kwanza nashukuru umeuliza jibu zuri kweli. Umeuliza swali zuri kweli. Unajua kuna kitu watu hawakifahamu kiuhalisia na ukweli, ambapo hapa nitaomba watu wanisikilize kweli kweli. Ukiona nchi imeanza kuwa na matamasha ambayo wanafanya wenyewe, basi cha kwanza kabisa wanatakiwa wapongezwe wasanii, manake wanawika kweli kweli. Ndio maana nchi kama Nigeria hawezi kuona wageni sana, matamasha yao ni wenyewe kwa wenyewe sana. Ukiona mgeni kaja mara moja mara mbili. Ukiona nchi wanaingia wageni sana, manake hiyo nchi inatawaliwa sana muziki wao. Na ndio maana unaweza kuona sisi tunaweza kwenda katika nchi tofauti tofauti. Ukiangalia matamasha ya Kimarekani kidogo siku hizi ndugu zetu wa Nigeria wanaanza kuja, lakini list unaona pale ni wenyewe wa Marekani tu, kwa sababu muziki wao una nguvu sana. Sasa kwa sisi hii miaka kadhaa hapa kutokuweza kuwa kuna watu wengi kutoka nchi za nchi ni kwa sababu wasanii wa nchi na vyombo vya habari vimepromote sana muziki wetu, kana kwamba mashabiki wetu wanaridhika sana na muziki wetu. Sasa kumwongeza mtu kutoka nje inakuwa ni extra. Mashabiki kama hawaridhiki na muziki wenu, uwanjani hawaji. Kwa ukiona mnaweza kufanya wenyewe na watu wakajaa, maana yake kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana yake mission mlioifanya mmefanya kitu kizuri. Sasa tunachokifanya sasa hivi kama Wasafi Festival, tunaongeza vionjo ili kuweza nchi kutangaza zaidi, ili kuleta chachu, ili kupata challenge, unajua vitu kama hivyo. Wasafi Festival mwaka huu itakuwa inashirikisha wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti. Yaani kutoka Afrika, kutoka nje ya Afrika, East Africa, sehemu tofauti tofauti. Lakini ukiona tamasha, yani ukiona tamasha au nchi, ukiangalia Nigeria, matamasha yao kwao ni wasanii, kwa sababu wasanii wao wana power, kana kwamba mtu anaona kama sasa nimweke Kidayo tu kuliko kumchukua Lil Baba kuja hapa, unajua hivyo. Kwa maana hiyo inaonyesha kwanza muziki wetu umefanya vizuri. Lakini sisi kama wadau wa waandaji na ukiona nchi wanakuja hapa katikati, zamani kwa South hawaji nchini. Sasa hivi wanakuja wengi kwa sababu manake muziki wao umeanza kututawala. Ndio unaona Wasauzi kibao. Hata jina hujui una Nkelo, Nkelo nani? Ukifungua tu Mpose, yupi? Yaani unachanganyikiwa. Kwa hiyo ukiona watu wanakuja wengi manake tunatawaliwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu muziki wetu, licha ya kwamba nchi yetu inapokea miziki ya mataifa tofauti tofauti, bado wasanii wa kwenye nchi alhamdulillah Mwenyezi Mungu anatujalia nguvu. Ndio maana tukisema kama tunaushika mtandao, haingii mtu yoyote, ni wasanii wanazungumziwa tu. Watafanya hichi, watafanya hichi, kwa ni baraka. Lakini kama Wasafi Festival tutashirikisha na wasanii wengine wa mataifa tofauti tofauti ili tulete chachu zaidi.
Alright. So maswali mawili ya mwisho.
Acha ulize ulize.
Tu flow tu eh?
Acha ulize.
Tufyetuke. Alright. Imebidi tuje huku ili at least kuwapa nafasi na wengine, si ndio?
Asante. Cha mwanzo kabisa mimi nawapongeza sana Wasafi Festival 2023 kwa maandalizi yao na kutuletea kitu kama hiki, maana tulikimisi sana. Ya, mimi naomba niende nje kidogo, lakini nizungumzia matamasha sasa. Juzi msanii Rayvanny amefanya show kule nchini Albania ambayo imekuwa ni gumzo sana hapa Tanzania, lakini kuna baadhi ya watu Wamesema kwamba yeye sio main performer, yeye pale amealikwa tu, yani lile tagi pale sio kwamba limemfuata yeye, hapana. Kuna mtu main ambaye yupo pale, yeye ameperform tu. Lakini tumeona Rayvanny amewarusha mpaka wazungu mikono juu, anawaamrisha chini juu, fanyeni hivi, hesabuni, wanahesabu vizuri kabisa kama yuko Mbeya vile au yuko Dar es Salaam. Sasa mimi nataka utueleze au waeleze wa Tanzania ili wapate kujua magumu ambayo mnapitia mkienda huko nchi za nje, na mpaka inafikia hatua Mtanzania anatokea Mbeya anawaambia wazungu kwamba, anawaamrisha wazungu ni magumu gani mnapitia, lakini pia ni nguvu gani ambayo mnakuwa mnaitumia sana sana watu washindwe kubeza. Naomba jitambulishe, nimesahau. Naitwa Timothy Mali wa Mali Media.
Basi kwanza nakushukuru, umeuliza swali zuri sana. Hii hapa lazima tuifafanue vizuri. Jamani, kwanza lazima tukubaliane na ukweli. Sisi taifa letu lilipo kwenye mambo ya kimuziki, mwaka huu au hichi kipindi tumeanza kunyanyuka kwa nguvu kubwa sana, lakini tupo nyuma. Yaani tukitaka kukatana na ukweli hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wasanii wanaofanya juhudi za kwenda sehemu, tusiwakatishe tamaa. Nitakupa siri moja. Sisi mwanamuziki yoyote unayemjua wewe, mwanamuziki yoyote anakwenda nje ya nchi, kwanza anategemea soko la sehemu anayotoka. Yaani akifika kule, crowd ya kwanza anategemea watu. Hawa watu wa West Africa jamani, watu wa Afrika Magharibi wako wengi nje za nchi. Kwa hiyo msanii wa West Africa akifika pale, yeye mwenyewe anaweza akafanya show, yaani wao wenyewe tu, acha show za nchi jirani. Watanzania wakisikia kuna Nigeria au Wakenya sio nani, kuna Nigeria wanaenda wao wenyewe tu wanajitosheleza, wako wengi. Kwa bahati mbaya sisi Watanzania nje za nchi hatuko wengi. Kwa hiyo tunabidi kutegemea watu wengine, mataifa mengine. Hata ukienda kwa East Africa pia, wa East Africa hatuko wengi nje ya nchi hivyo. Kwa hiyo ina maana ili uweze kwenda kukonka kama wao wa West, lazima uhakikishe wewe umevuma sana West ili nao waje. Lakini kama ni msanii wa Afrika Mashariki, utapata Afrika Mashariki ambao nao ni wachache. Kwa bahati mbaya nyingine, wa West Africans wengi walipofika kule, kwa sababu wenzetu walifika tayari wanajua Kiingereza na sehemu zao, walikuwa na network nzuri. Wa Afrika Mashariki wengi ambao walifika kule, network zao hazikuwa nyepesi sana, kwa sababu wametoka katika mataifa ya Kiswahili na nini. Wenzetu wa West wa tayari, alafu kumbuka West zile nchi zao zipo karibu jirani na kule kuliko huku sisi tunatoka tuko chini sana ukiangalia ramani. Kwa hiyo mtu anapokuwa karibu, wao walishaendaga wengi sana kule. Sasa unakuta hata wa East Africa unakuta wako kule wengi wameajiriwa wana nini, mtu aweze akaacha kazi yake, mshahara wake akauchezea tikisa una show yako. Kwa hiyo kuja pia wanakuja kwa nadra, na wakija unajua wamekuheshimu kweli kweli. Sasa wale wa West wengi walikuwa kule wamejiajiri wao wenyewe, wengine wanashiriki katika masuala ya entertainment. Watanzania wengi wakiwepo kule sio watu wa kufanya entertainment, wanaajiriwa ajira zile rasmi hivyo. Wa West Africa wanafanya entertainment, wanafanya vitu ambavyo yeye anaweza akajiajiri akaja muda wote. Kwa hiyo na ukiacha hivyo, lugha ambayo inatumika kuimba mziki nyumbani kwetu sisi Watanzania wanakuhusudu sana ukiimba Kiswahili. Yaani ukiimba Kiswahili wewe unaonekana mwanamuziki aliye kutokea hata Michael Jackson hakuwezi. Ukiimba Kizungu nyimbo yako itapigwa zengwe mpaka itoboe ndio wanaheshimu. Yaani nyimbo mpaka ivume huko. Ikiwa inarudi na nyimbo kumbe kuna kitu. Mifano tumeiona hapa wakati natoa show kulikuwa kuna nyenyenye nyingi. Nyenye nyenye. Mnajua na target gani? Na nilijua vitaanza maana ndio maana nilipiga vikwara kabla sijatoa nyimbo, nikajua lazima uandae kisaikolojia. Nilivyoachia watu, ukiangalia show imetargetiwa kwa watu ambao mataifa tofauti. Sasa hivi ukiweka unaona unaweka piano ile Mnyike na shoe zinawekwa kama nyimbo ambazo miongoni mwa piano ambazo zimeingia ulimwenguni. Lakini ukitaka niende niimbe ile verse kama nyimbo ya Rayvanny ilivyotoka au nyimbo kama ya Jux ilivyotoka, watu wamependa sana verse zangu. Wamependa sana kwa sababu muziki tunaongea maneno watu waelewe. Hauwezi kuweka maneno mengi waambie si mbwa akawao paka. Nani anakuelewa kama